Moja kwa moja tunaanza na ripoti kwamba waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Cameron amesema Israel inapaswa kujitafakari kabla ya kuchukua hatua zaidi za kijeshi mjini Rafah. Amesema hayo hii leo baada ya mashambulizi ya angani kuvurumishwa katika mji huo wa kusini mwa Gaza ambao ni ngome ya mwisho walikojihifadhi raia wa Palestina waliopoteza makazi yao kufuatia vita vinavyoendelea kati ya Israel na Hamas. Amina Abubakar na taarifa hiyo.
Waziri huyo wa mambo ya nchi za nje wa Uingereza David Cameron alipoulizwa na waandishi habari kuhusu mashambulizi hayo ya Rafah na iwapo Israel imekiuka sheria ya kimataifa, alisema kile wanachokifikiria ni kwamba haiwezekani kuanzisha vita dhidi ya watu wa mji huo kwa sababu hawana mahala pengine pa kukimbilia. Cameron amesema wana wasiwasi mkubwa kuhusu hali inavyoendelea huko na wangelipenda Israel iache na kufikiria kwa makini kabla ya kuchukua hatua yoyote.
We are very concerned about what is happening in Rafah, because let's be clear, the people there, many of them have moved 4, 5, 6 times before getting there.
Tuna wasiwasi wa kile kinachoendelea Rafah, maana tuwe wazi hapa, watu walioko huko wengi wamekimbia mapigano mara 4 hadi 6 hadi kufikia huko.
And it is absolutely impossible to see how fight a war amongst these people.
Hawana mahali pengine pa kwenda. Hawawezi kwenda kusini kuingia Misri, kaskazini wala kurudi makwao, maana makazi yao yameharibiwa.
There's nowhere for them to go. They can't go south into Egypt. They can't go back to their homes because and the pause in the fighting.
Kingine tunachokitaka ni usitishwaji mapigano kwa muda, na tunataka usitishwaji huo ufikie kusitishwa mapigano kabisa bila kurejea tena vitani.
And we want that pause to lead to a ceasefire, a sustainable ceasefire without a return to further fighting.
Hicho ndicho kinachopaswa kutokea sasa hivi.
That's what should happen now.
Maafisa wa afya wa mji huo wamesema Wapalestina 67 wakiwemo wanawake na watoto wameuawa na wengi wamejeruhiwa katika mashambulizi ya angani ambapo Israel ilifanikiwa kuwaokoa mateka wawili. Israel imeuelezea mji huo wa Rafah ulio kusini mwa ukanda wa Gaza unaohifadhi wakazi milioni 1.4 waliokimbia mapigano katika maeneo mengine ya ukanda huo kama ngome ya mwisho ya kundi la wanamgambo la Hamas na kuashiria kuwa operesheni yake ya ardhini huko huenda ikafanyika hivi karibuni. Hata hivyo, mataifa jirani na Israel na wapatanishi wakuu wameonya kutokea kwa janga na athari nyingine iwapo jeshi hilo litaanzisha operesheni hiyo. Kwa upande wake, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema kutuma vikosi vyake mjini Rafah ni muhimu ili kufikia malengo ya vita vyake dhidi ya kundi la Hamas ambalo Marekani, Umoja wa Ulaya na nchi kadhaa za Magharibi zimeliorodhesha kama kundi la kigaidi. Vita vya Israel na Hamas vilianza Oktoba 7 wakati kundi hilo la wanamgambo lilipovamia kusini mwa Israel na kusababisha vifo vya watu 1200 pamoja na kuwachukua mateka watu 250. Baadaye Israel ilijibu mashambulizi hayo katika ukanda wa Gaza ambako hadi sasa watu zaidi ya 28,000 wameuawa. Israel imesema Hamas imeendelea kuwashikilia mateka 100 baada ya wengine kuachiwa huru wakati wa makubaliano ya kusitisha mapigano kwa muda mwezi Novemba mwaka jana. Israel pia kupitia msemaji wa serikali imedai kuwaua wanachama 12,000 wa kundi la Hamas huku ikiwajeruhi na kuwakamata wengine. Huku hayo yakiarifiwa, shirika la fedha la kimataifa IMF pamoja na Benki ya Dunia zimeonya kuwa vita vya Gaza na mashambulizi yanayofungamanishwa na vita hivyo dhidi ya meli katika bahari ya Shamu vinatishia kuyumbisha zaidi uchumi wa dunia. Mkurugenzi mkuu wa IMF Kristalina Georgieva amesema vita hivyo kati ya Israel na Hamas vilivyoanza Oktoba 7 tayari vimeuathiri uchumi wa Mashariki ya Kati na Afrika Kaskazini. Akizungumza katika mkutano wa kilele wa kila mwaka wa serikali za dunia unaowaleta pamoja wafanyabiashara wakubwa na wanasiasa mjini Dubai, Georgieva amesema iwapo vita vitaendelea, athari ya kiuchumi duniani inaweza kuwa mbaya zaidi.
Asante sana Amina Abubakar kwa ripoti hiyo. Hali bado si shwari kwenye mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kinshasa, ambapo tangu Jumamosi waandamanaji wamekuwa wakizilenga ofisi za kidiplomasia na mashirika ya kimataifa ambayo wanayatuhumu kuiunga mkono Rwanda. Taifa hilo linanyonyeshewa kidole kwa nyuma ya kundi la waasi wa M23 linalopigana na jeshi la taifa mashariki mwa Kongo kwenye mkoa wa Kivu Kaskazini. Mwandishi wetu Jean Noel Bamweze anaripoti kamili kutoka Kinshasa.
Nous ne voulons pas l'état de notre pays. Il est en train de soutenir l'M23.
Hao ni waandamanaji wenye hasira mbele ya ubalozi wa Marekani ambapo walitawanywa na polisi, huku shughuli zikipungua hapa mjini leo Jumatatu kufuatia maandamano hayo. Waandamanaji wengi wao wakiwa ni waendesha pikipiki za kukodi, wanawataka viongozi wa Ulaya na Marekani kuikomesha Rwanda dhidi ya kushambulia Kongo kupitia waasi wa M23 wanaopigana na jeshi la Kongo huko Kivu Kaskazini, kama alivyoeleza Jacques Kasokosa, mmoja wa waandamanaji.
Ils ont tué Lumumba.
Ils ont tué Laurent Désiré Kabila.
Walimuua Lumumba pia wakamuua Laurent Desire Kabila. Sasa hawatamuua Felix Tshisekedi kwani yuko upande wetu kukomboa nchi yetu dhidi ya uhuni. Marekani ni washirika wanafiki. Kuanzia leo tunakataa.
Nous disons non.
Ukombozi wa Kongo sio swala la serikali bali ni la wananchi na hasa vijana wa Kongo, ndivyo alivyoeleza Gaele Mbaya, mwandamanaji mwingine.
On va libérer ce pays.
Tutaikomboa nchi hii sisi vijana wenyewe, kwani sio swala la serikali, ni wananchi ndio walikusudia leo kukomboa nchi hii. Hatutasaliti Kimbangu, hatutasaliti Lumumba. Kwa miongo kadhaa tumeshirikiana na Umoja wa Ulaya pamoja na Marekani, lakini haina maana kudumisha uhusiano huo.
Garder des relations avec eux.
Serikali ya Kongo imelaani ghasia hizo na kuwahakikishia wanadiplomasia usalama wao. Hayo yalijiri baada ya mkutano wa dharura uliohudhuriwa na polisi pamoja na vyombo vya usalama mwishoni mwa juma ukiongozwa naye Peter Kazadi, waziri wa mambo ya ndani. Waziri Kazadi alieleza kutakuwa na uchunguzi ili kuangazia hali hiyo.
Nous tenons donc à rappeler que les installations des diplomates
Kwa hivyo tunataka kukumbusha kwamba ofisi za wanadiplomasia wa kigeni na wafanyakazi wa MONUSCO haziwezi kulengwa. Serikali ya jamhuri haiwezi kukubali raia wetu kushambulia maeneo hayo ambayo yanalindwa na sheria za kimataifa.
par les droits internationaux.
Miongoni mwa balozi zinazolengwa kwenye ghasia na maandamano hayo ni zile za Marekani, Ufaransa, Uingereza na ofisi za Umoja wa Mataifa MONUSCO. Usalama umeimarishwa kwenye balozi mbalimbali ambako polisi wametumwa kwa idadi kubwa. Jean Noel Bamweze, DW, Kinshasa.
Asante sana Jean Noel Bamweze kwa ripoti hiyo. Leo ni siku ya kimataifa ya kuzuia matumizi ya watoto jeshini. Katika siku za nyuma, Marekani iliorodhesha mataifa kadha ikiwemo Rwanda kwa kutumia watoto vitani katika mizozo inayoendelea mashariki mwa Kongo kupitia sheria yake ya kuzuia kadhia hiyo. Kupata picha halisi kuhusu hali hiyo, nimezungumza na Murabazi Mamegabe, kiongozi wa shirika la BZE la haki za watoto nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Ni shida ingali mkubwa sana hapa katika nchi yetu ya kidemokrasia ya Kongo. Kongo kunakuwa na province tano, yani Ituri, Tanganyika, Nord Kivu, Sud Kivu na Maniema, kwenye kungali vikundi vyenye kumiliki silaha vyenye kuorozesha na kutumikisha watoto katika mizozo na katika vita inayoendelea hapa kwenye maprovinsi hizo.
Bwana Murabazi, kama umetaja kuna kuhusishwa kwa watoto katika mikoa hiyo mitano ulioweza kuitaja, hao ni katika makundi ya wapiganaji yenye silaha, sio?
Ndiyo.
Na vipi upande wa serikali? Manake siku za nyuma yenyewe pia iliweza kutuhumiwa kuwatumia watoto ambao kwa jina lingine wanaitwa kama kadogos. Hali hiyo imebadilika ama vipi?
Hiyo imebadilika tangu miaka mingi sasa, na waza inakuwa miaka 9, 10, hakuna hata mtoto mmoja katika jeshi la Kongo. Sasa tumetumika na government imetumika ili kusikue hata mtoto mmoja mwenye kuvaa vazi ya kijeshi. Hiyo inatupatia nguvu kwa kutumika sasa na vikundi vyenye kumiliki silaha.
Sasa Bwana Murabazi, kuna video kadhaa ambazo zimechapishwa mitandaoni ambazo zilionyesha watoto waliotoroka makundi ya wapiganaji likiwemo la M23 wakijisalimisha mikononi mwa jeshi la serikali la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wengine wakiomba kurudishwa makwao. Unayo taarifa kuhusu kinachofanyika baada ya wao kujisalimisha?
Hiyo ni kweli, watoto wenye wanakimbia vikundi vyenye kumiliki silaha kwenye mapambano, wale watoto serikali wala yaani jeshi haiwasukume tena ndani ya gereza. Inatuita sisi watetezi wa haki ya watoto kwa kuwashughulikia, kuwarudisha kwao na kuwapa msaada katika ma province hizo zote tano zenye tunasema. Donge hiyo ni ya kweli, watoto wanaondoka kila mwezi, kila juma, na tunatumika pamoja na hiyo program ya government ya Congo, tunatumika na MONUSCO, tunatumika na UNICEF Na mashirika zisizokuwa za serikali za Ikongomani na za ulimwengu, ili wale watoto tuwashughulikie na warudi katika maisha yao ya kawaida.
Na wale ambao bado wako vitani wanasaidika vipi?
Ndiyo kazi tunafanya nayo hapa kwa leo. Tulikuwa tukifikiri kwani leo ni sikukuu ya hawa watoto na tunazungumza serikali pamoja na sisi mashirika tunafanya je ili wale watoto waondoke katika vikundi vyenye kumiliki silaha na warudi kwao. Na tunazungumza sana kuhusu namna gani government, yani jeshi ya Kongo inaweza ikasaidie kwa kufanya nguvu zote ili wawalete wale vikundi vyenye kumiliki silaha, kuambia ya kwamba wanaweza wakaondoshe watoto wenye wanatumikisha kinyume na haki zao.